على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Maashira sada, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukusanya hapa. Hatujakusanyika kwa lolote isipokuwa kutafuta radhi zake, na kama kuna mwingine ana nia tofauti na hiyo aanze kuifanyia tajdid na kuiripea na kuirenew nia yake ili kusudi apate faida. Qur'ani ina mafungu matano. Fungu la kwanza ni fungu la tauhid, kwamba ibada ili iwe sawasawa ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu, kumfanya yuko peke yake na hana mshirika na hana mtoto wala hana mfano wa chochote. Qur'ani engo hiyo imetambaa sana. Fungu la pili la Qur'an, At-Tabshir, inaeleza habari za furaha kwamba watu wakifanya mema wataingizwa peponi na peponi kuna kadha wa kadha, na sababu hiyo imetusababisha tuje hapa tupate pepo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe pepo insha Allah. Lakini pia sehemu ya tatu ya fungu la Qur'an ni indhar, ni maonyo kuhusiana na moto mkali wa Jahannam. Na tumekuja hapa tukiwa tuna hofu ili Mwenyezi Mungu atuweke mbali na moto mkali, na inshallah kwa rehema zake tutauepuka. Na fungu la nne ni fungu la dua, ni fungu la maombi. Kuna aya nyingi sana zikisema hata yule asoomba ataenda motoni, na Mwenyezi Mungu anapenda kuombwa kuliko chochote. Ametuelekeza kila wakati tumuombe yeye. Na katika aya hizi za maombi zimeeleza mpaka ibada ya sala, kwa sababu ndani ya sala kuna kuomba. Na fungu la mwisho la Qur'an, Al-Qasas, ni historia, ni simulizi. Historia zinaelimisha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya mambo ili apate kusurvive, apate kukaza, asikate tamaa, alikuwa akisimuliwa sana mitume wenzi wake.
Na akiambiwa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadaka, hizi historia tunazokusimulia imani yako iwe madhubuti. Na sisi kuna baadhi ya vitu tumejiepusha baada ya kusikia historia yake mbaya, na kuna baadhi ya vitu tumevikimbilia baada ya kusikia historia yake nzuri. Na leo sasa Qur'ani ile ile inatuletea simulizi historia ya Mtume Muhammad ambacho ni kisa cha Isra wal Mi'raj. Kisa hichi kimesimuliwa ndani ya Qur'ani, na kisa hichi ili tukiweze isiwe moja kwa moja tu kama mawaidha, japo kuna sehemu patakuwa na mkazo, iwe kama story, tena kisitoe jasho kwa msikilizaji na mzungumzaji, sababu ni kirefu sana. Na tukikisimulia kwa njia nzuri tutashangaa tu na mara kisha kuisha kisa cha Isra. Na kisa hichi ni muhimu sana kwa sababu ni ilmu. Elimu ni bora kuliko hata sala. Elimu, na tutayajua mengi biidhnillahil karim. Sasa basi, ningeomba kwa mara ya pili, so masala ya ilmu na dini yana taratibu zake, mngejaza hizi sehemu hizi, lakini mmekaa mbali, kitizama naona makamera tu haya, naona kama naongea peke yangu vile. Lakini sasa wale wazee wa jaula wanajua fadhila ya vikao. Anatuambia enzi hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam ukimkuta na masahaba zake ukitandika shuka utafikiri limetandikwa chini, hamna mashimo. Kuna mkao wa stendi ya shetani hautakiwi, mpaka ukienda dawa ndio utaujua mkao huo. Bwana Mtume Muhammad kunako mwaka wa 10 kuelekea 11 tokea kupata utume, mmehifadhi haya. Kwa bahati mbaya kibinadamu alimpokeza mke Alwafiya, alimpoteza mkewe mzuri sana. Tunajua mtume alikuwa na wake 11, yani wale wake zake mke huyu anakompea wote. Na sisemi mimi, alisema wallahi wallahi ma abdalani Allahu khairan minha, Mwenyezi Mungu hajawahi kunipa mwanamke bora kama yule. Aliniamini, watu wamenikufuru. Na ili dini isiwe ngumu bwana, mke haikubali. Lakini ukiwa unaenda tashkili, mke akwambia mimi sielewi hizo tashkili zako, huo mtihani. Lakini jambo lolote ili uwe nalo na nguvu, mwandani wako alikubali, kwa sababu mafanikio ya mwanaume yanategemea mwanamke alompata. Kufanikiwa sana kwa dawa ya Mtume wallahi ni yule mama yetu alompata. Hebu tusemeni radhiallahu ta'ala anha. Huyu mama anatisha, hajawahi kuswali swala hata moja, wala saumu wala zaka. Maana sheria zilishuka Madina, yeye sio muhajira, alifia Maka. Lakini aliwashinda walofunga, waloenda hija na umra, Sayyida Khadijatul Kubra. Mashine ile. Hata siku za mwisho tulivyokomboa msikiti wa Maka, idha jaa nasrullahi wal fathu, fathu iliyokusudiwa pale ni fathi, ushindi wa Maka. Siku ya kuingia Maka na askari 12,000, Mtume alisema insibuni khaymata amama kabru Khadija, kwa furaha ya leo hili hema langu kantundikieni kwenye kaburi la Khadija, leo nalala makaburini. Angalia sasa, yani anaonesha dunia Mafanikio niliyoyapata ya hii dawa, mchango mkubwa huyu bibi, mchango mkubwa. Unajua kuna baadhi ya wanawake kama bahati tu, niongee hivyo hivyo, na wengine kama mkosi tu, au mnasemaje? Sasa huyu mama, kwa sababu kila lenye mwanzo lazima liwe na mwisho, alipofikia miaka 60 na kitu akafariki dunia. Kwa kweli mtume wetu alichanganikiwa mpaka ambia ndo mke kafa tu, si wengine wapo, si uoe? Asema huyo akuvaa viatu vyake kwanza yuko wapi? Kanuna. Halafu kuna mzee wake mmoja anaitwa Abu Talibi. Huyo alikataa tu Uislamu, lakini alikuwa kampani kubwa sana na alikuwa na mapenzi na Mtume Muhammad na alimsaidia sana mipango ya dawa. Ni mzee huyu, alikuwa na uwezo wa kuongea na wale wazee watata watata. Unajua hata haya mambo unaweza ukawa imamu sehemu au kiongozi sehemu, lakini mambo yako hayaendi mpaka watumie watu fulani fulani. Kuna mjumbe wa mtaa ndo anakusaidia mambo yakitokea. Basi mtume alikuwa akisaidiwa na yule, akafa, akawa amebakia peke yake pale Maka pale. Wakapata sababu, ehe, wale watetezi wako si washaondoka sasa, tutakuona sasa. Akaona haina neno, wacha niende hapo Taifu nikafanye dawa. Tena alivyoingia Taifu aliingia kiprotoko kwa heshima na adabu, akaanza kuwakabili wazee, hajavamia vamia miji ya watu. Na huu ndio ustaarabu. Ukija hapa msikitini, hata kama unaadhana kama sijui malaika, waone wazee kwanza, si ndio hivyo? Sio kwamba wana almasajida lillah, misikiti yote Mungu kajenga na zile taili zikaweka Mungu. Kama utafuti kutiwa makofi hapa. Kuna kundi ya dawa ilienda Soni, Soni nkwetu Tanga. Wakaambiwa hapa hamna ruhusa kuadhini, yuko mzee. Ambia misikiti ya Mungu haina cha uzee. Ambia amiri, pita uadhini pale. Allahu akbar, Allah! Mdomo ukaganda juu. La ilaha illa subhanallah. Akamwambia kuna mzee yuko Mombo huko mpaka ukamuone. Mdomo unauma. Kakadilia mpaka kwa mzee. Alipofika mzee akamtia vibao viwili, ambia muwe na adabu. Afu mdomo ukafunga. Akawaona wazee, nitaka nifanye dawa. Lakini wazee, kuna wazee wengine wakorofi pamoja na uzee wanazeeka vibaya. Wakasema umetumwa, umerogwa, ufikiri hatuna habari zako, ondoka. Basi wamfukuze kwa wema. Wakatafuta wahuni, na kuna muhuni mmoja anaitwa Mus'ab, muandike kwenye akili, tutamtaja baadaye. Hatari huyo. Ambia mpigeni mpaka mumuue. Walikusudia kuua. Akapigwa kipigo kibaya sana. Alipopigwa kipigo Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya visago na vipigo vile, akahuzunika kwa kweli, huznan shadida, kwa kuliwazwa Mtume Muhammad. Ikashuka suratu Yusuf kwa kumliwaza Mtume, akaoneshwa mateso ya ndugu yake Yusuf, lakini the end, power na ushindi alioipata. Na suratu Yusuf na suratu Maryam, hizi ni sura nzuri ukizisoma vile vina vyake, na insha Allah ndo nyimbo za kutumbuiza kesho peponi. Allah atupeleke peponi. Itakuwa inasomwa sana suratu Yusufu na itakuwa inasomwa suratu Maryam, zina habari na humu humu leo tutazipita insha Allah. Akateremshiwa kama kuliwazwa, lakini mbali ya mliwazo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa barua ya mwaliko. Wanasema dai huwa Allah. Alotoa barua hii ya mwaliko Allah. Allah anaalika. Walladhi yataqaddamu ad-da'wa Jibril. Aloleta barua ya mwaliko ni rais wa malaika Jibril, wal mad'u Sayyidina Muhammad.
Aloitwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikabidi Mtume sasa akiwa pale Maka, siku chache zimebakia, aitwe safari ya kwenda mbinguni. Wanasema safari ya Isra, baki hizi ni safari mbili, imethubuti zaidi ndani ya Qur'ani na Mi'raj imejaa tele ndani ya hadithi. Ikabidi aitwe. Wakati ameitwa katika suratu Bani Israil, Allah alisema subhanalladhi, subhanalladhi. Kwa nini aya hii imeanza kwa maneno ya subhana? Kwa sababu safari hii cha kwanza ni safari ya maelfu ya miaka kutoka Maka mpaka Palestine, kwa hesabu za siku hizo miezi miwili. Kutoka pale mpaka wingu wa saba ni miaka 700 au miaka 7,000 ukichanganya na unene wa mbingu. Sasa hii safari ni ndefu sana, lakini imetumia dakika moja ni nyingi. Wanasema wanachuoni, laqad rahala an-nabii wa aada wa lam yazal firashuhu dafi'a. Alikwenda safari ile akarudi, eti kile kigodoro alicholala cha moto. Mfano mzuri, umefunga kufuli, lile kufuli bado linacheza, subhanallah, bado halijatulia, eti kashaenda kote kasharudi. Si makafiri, wanawachuoni wakasema haiwezekani, wakatunga vitabu wakasema laqad raa fil manamihi usriya, aliota amepelekwa. Kwa hiyo kuna wanaoitakidi kwamba hii safari ni njozi, wengine wakasema si njozi, alipata nguvu ya kuangalia mpaka wingu wa saba. Wengine wakasema Mtume amekwenda jisman wa ruhan ma'an, kimwili na kiroho. Sasa Mwenyezi Mungu hii habari alipoanza kuisimulia alianza kusema kwa neno la subhana. Ametumia desturi za Waarabu. Waarabu zamani, zama za jahilia, wakitaka kukupa habari ili kuithibitisha, walikuwa wakitumia sigha mbili. Walikuwa wakitumia hurufu alqasam, herufi ya kiapo, au kutumia neno la subhana ili kukuthibitishia. Na Mwenyezi Mungu tabaan alikuwa akizungumza na wale wale Waarabu, akatumia lugha zao subhana. Yani Mwarabu akikwambia subhana, hilo jambo kubali. Na Mwenyezi Mungu akatumia pale pale subhana. Subhana alladhi. Na watu wengi huhisi hapa kwenye subhana ndo kwenye majambo makubwa. Hapana, hapa kawaida tu. Subhana alladhi, ametakasika Mola ambaye asra biabidihi lailan. Asra, amempeleka. Hapa kuna habari kidogo. Waarabu wanasema idha urifa sababu batula alajabu, ikijulikana sababu mshangao unaondoka. Akiingia mtu hapa msikitini anapiga watu, mbona anapiga watu? Ambie yule chizi kidogo akili yake haiko sawa, amshangai tena, kumbe chizi, muangalieni. Sasa mkihoji, huyu kaendaje safari kama hiyo? Unasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun. Alompeleka ni yule ambaye akitaka jambo tu analiambia kuwa, alafu linakuwa. Akisema wewe msikiti kuwa msikiti, wewe feni simama, basi huyu huyu ndo alisema kuwa Isra, kuwa Miraji. Kwa hiyo hamna maajabu. Angesema Mtume nimeenda hiyo kazi, lakini amepelekwa. Mnashangaa nini sasa? Asra biabidihi. Halafu hapa neno ikijaga abidun, neno kilma abdu mara nyingi unakusudia mwili na roho. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu anatuthibitishia amekwenda kimwili na kiroho. Lailan imekuja kwa nakira, lailan yani ba'dhan min al-laili, sehemu ndogo tu ya usiku. Ingekuwa al-lailu ingekuwa usiku mpaka asubuhi, sehemu ndogo sana ya usiku.
Min almasjidil harami, kutoka msikiti wa Maka, ila almasjidil aqsa, mpaka msikiti wa mbali. Ukisema aqsa, jamu yake ni qasi, mbali mno, ndo maana ya aqsa, mbali. Na kwa nini hii safari asingeanzia pale Maka tu akanyanyuka juu? Hii safari ni ya kuliwazwa, eh? Mayahudi walikuwa mara nyingi humsema sema na kumnanga Mtume, anajipendekeza kwa Musa, hana mpango na Musa, hawana udugu. Sasa Mwenyezi Mungu hakuanza kumpeleka, ila alimpeleka zile njia zote za Nabii Musa kwamba hawa ni wamoja, na mpaka mbinguni akawakutanisha. Min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Huo msikiti wa mbali ni msikiti wa Palestine. Allah asema ladhi, msikiti ambao barakna haulahu, mle pembezoni mwake, yani nje ya ule msikiti pana baraka kubwa sana. Mkisikia baraka, fahuwa jundum min junudillah, baraka ni askari miongoni mwa maaskari wake Allah. Sasa ule msikiti umebarikiwa nini? Wanasema ile ardhi ya pale Palestine imebarikiwa, ni ardhi namba moja duniani, ina rutuba kuliko popote na inakubali mmea wa sampuli yoyote. Si unajua kuna mimea haikubali, kama hapa Dar es Salaam ukipanda mua unakuwa wa chumvi tu, lakini pale ina baraka na inaotesha kweli kweli. Lakini wengine wasema baraka zilizokuwepo pale si ardhi tu, aktharu la anbiya, mitume wengi buithu wa matu hunaka, wametumilizwa sana pale mitume, na wengine wamefia, wamezikiwa pale. Wengi wamefia sana pale mitume wengi, hata kina Nabii Suleimani wako pale wamelala, Nabii Yahya bin Zakaria wako pale. Yani ile ardhi ile mabwana imebeba mitume wengi kuliko popote. Na mitume si watu wa kawaida, au mnasemaje? Au mashehe tu si watu wa kawaida? Tumeelewana vizuri? Sasa mitume wako pale, alladhi barakna haulahu. Uzito wa haya uko sehemu hii, linuriyahu min ayatina, lengo tunataka tumuoneshe baadhi ya ishara zetu. Mwenyezi Mungu hapa angesema liuriyahu min ayati, nimuoneshe aya zangu, lakini ametumia nuni ya jamu ta'dhimu nafs. Hapa ndo amejimwamba fai Allah. Manake unaweza ukasema da, Shekhe Othman, kofia yako nzuri kweli kweli, alafu nikakwambia shekhe, kofia kama hizi tunavaaga watu kama sisi, si mimi peke yangu. Au unaweza nikakwambia bwana, familia ya Othman Michael inakualikeni shughuli, lakini mimi ndo nimekualikeni ili kutilia. Serikali ya Jamhuri ya Muungano imesema inawaalika raia wote kusherehekea, kasema rais tu, lakini maneno ya kutaadhimisha jambo unatumia wingi. Ni yule yule Allah, linuriyahu min ayatina, ni yeye amuoneshe aya zake na nani peke yake, lakini katumia ule uzito. Sasa kwa sababu ameandaa kumuonesha mtume mambo, na hapa nitakupa hoja. Marake kuna mwingine asema Mungu yuko mbinguni tu, mwingine asema Mungu yuko kila pahala. Tumeelewa vizuri? Ehe, anataka amuoneshe alama zake, ndio maana akamuita akutane naye wapi? Mbinguni. Lakini Nabii Musa alikutana naye Turi Saina pale. Kwa hiyo hoja si kwamba yuko pale, na asingemuita pale angeonaje hizi alama zingine? Angemfuata huku huku. Tumeelewana vizuri eh? Sasa ili tumuoneshe alama zetu, sasa Mwenyezi Mungu katumia heshima yake, ole wako upinge. Akasema innahu, basi yeye samiun, anasikia tena, un kwa tanwini, anasikia sana. Ukinong'ona nong'ona pengine hajaenda, ashasikia. Alafu albasirun, anaona. Kwa hiyo wewe sema tu sadaqallah, Mungu kashasema kweli. Sasa kusadikisha hii safari hii, kuisadikisha hii safari mabwana, nasema hivi, kuna baadhi ya watu hufunga siku kama ya leo, na pengine hapa wamefunga. Kufunga Kunatofautisha kati ya musaddiqu na mukadhib, yule anayekubali hii safari kuwepo na anayepinga, kwa sababu wapo walioipinga. Tumeelewana vizuri? Na hii funga ya kujitolea hii ni ruhusa, lakini iwe na sharti tatu. Sharti tatu zikiwa sawa, basi mnaruhusiwa kujitolea. Saumu ya kujitolea, cha kwanza isivunje saumu ya sunna, kwa sababu kuna sunna zingine ni muakkada. Saumu ya kujitolea isiharibu faradhi, lakini saumu ya kujitolea au ibada ya kujitolea isidhuru nafsi. Haya mambo matatu kama yako sawa, unaweza ukaifunga siku kama hii ya leo mahsus. So Mtume sallallahu alaihi wasallam, safari ya ndugu yake Nabii Allahi Musa alaihi salam, alijitolea kwa kufunga kumwenzi, na hatumaanishi sisi kwamba Nabii Musa ni topu kwetu kuliko Mtume Muhammad. Kwa hiyo na sisi tukijitolea kufunga, waacheni watu wafunge, na watu hawakatazwi kutenda kheri, watu hukatazwa kutenda maasi. Baada ya kuthibitisha hivyo, naomba tuingie kwenye kitabu cha Hashia. Sheikh Muhammad, kitabu hichi ni cha Sheikh Said Ahmad Ad-Dadbir. Sheikh Said Ahmad Ad-Dadbir ni shekhe wetu wa kitarika na ni shekhe ambaye kitabu hiki ameweza kukieleza kwa upana sana. Mwenyezi Mungu ampe rehema zake, mwana wa chuoni huyu ametufidisha na ametuletea mambo mengi sana. Safari ya Isra, qala al-muallif, anasema hivi: bainama an-nabiy sallallahu alayhi wasallama fil hujri, Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyokuwa chumbani kule, sawa, inda albaiti muttaji'an, ndani ya nyumba alikuwa amelala. Mtume alikuwa ndani amelala. Baadhi wanasema alikuwa amelala kwa shangazi yake anaitwa Mama Ummi Hani, lakini wengine wanasema haikuwa ndani kwa shangazi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amelala ndani ya msikiti wa Haram Maka, yani ndani ya Masjidil Haram Maka pale alikuwa amelala baina rajulain, amelala katikati ya watu wawili. Alikuwa amelala na baba yake mdogo Hamza na mwingine Saina Jaafar, wamemweka katikati. Idha atahu Jibril wa Mikail wa mahuma malakun akhar, wakiwa wamelala hawana habari, mara akaja Saina Jibril na Mikail na malaika mwingine Saina Israfil. Fahtamaluhu hatta jau bihi Zamzama, wakambeba kimya kimya. Ilikuwa ni siku kama ya leo, mwezi 26 kuamkia 27. Wakambeba kimya kimya mpaka kwenye kisima cha Zamzam. Fastalqauhu ala dhahrihi, wakaenda kumlaza mustalqiyan, chale chale, tumbo juu, mgongo chini. Fatawallahu minhum Jibril, Jibril akawa amiri, akawa kiongozi, akawa mshughulikaji mkubwa. Na hii ni sharafa. Yani kama leo Sheikh Othman ameumia kiungo chake, natoa mfano, akapelekwa kwa madaktari au mawaziri ndo wanamtibu, lakini rais ndo alikuwa anamshughulikia sana. Nafikiri hii picha umeipata. Ndo maana akatajwa Jibril. Jibril akawa anashughulika na jambo lile. Wa fi riwaya, upokezi mwingine, furija sakfu baiti fanazala Jibril. Yule Jibril alipokuja kumchukua, siku zote anakuja kwa mtume, anapitia mlangoni, lakini safari hii eti kapasua bati kashuka. Sasa kwa nini kapasua? Unajua maana yake nini? Hii safari ina mikwara hii, Sheikh wewe acha. Yaani kuonesha kwamba hatujaja kikawaida. Swallu ala nabii. Jibril ana makeke, mtayaona hapo mbele makeke yake. Yaani hii si safari ya kawaida kawaida. Mlango wa nini sisi mabwana? Kwanza wanasema wanachuoni hichi kisa ni amrun khariqatun lilada, kinavunja ile upeo wa kawaida ya akili ya binadamu. Sasa tukija Tukiingia mlangoni tutakuwa kama binadamu, na hii ni safari ya watu wakubwa. Mimi naingiaje mlangoni na ukubwa wangu? Akapasua moja kwa moja. Sallu ala alhabibi. Hayo makeke ya kwanza. Alafu aliposhuka anasema fanazal Jibril fashaqqa min thughrati nahrihi ila asfal batnihi, akampasua mtume hapa kwenye kidakatonge, kila mtu anacho, mpaka chini ya tumbo, yani akapasua kabisa, pa kachana hivi. Habari kubwa hii. Kisha alivyochana, thumma qala Jibril li Mikail, Jibril akamtuma Mikail kama mtu wake wa chini, itini bitastin mimma Zamzam, niletee jagi la maji ya Zamzam. Hapo alipopasua aliutoa moyo. Sasa mtu anayetolewa moyo anakuwa hai tena, tajua huko. Letee beseni la maji ya Zamzam. Kaima atahara qalba, Allah Allah, ili tu nataka niusafishe moyo wake. Wa ashraha sadrahu, alafu hichi kifua nikikunjue. Kwa nini ukikunjue? Kuna vitu tunataka tupeki, tuanze kujaza vitu spesheli. Fastakhraja qalbahu, akautoa moyo wake mtume. Faghasalahu thalatha marrat, akauosha mara tatu. Inna Allaha witrun yuhibbul witra, lazima useme witrun, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Mpaka wale watu wa ad-da'awat wanasema kwa sababu Mungu ni mmoja, pia usiombe dua hivi mikono miwili. Unaomba ngapi? Ambie ibane hivi mikono. Inna Allaha witrun yuhibbul witra, Mungu ni mmoja na anapenda umoja, hesabu isogawanyika kwa mbili. Hapa akaoshwa mara tatu. Wanaz'a ma kana bihi min adha, hapa tunaweka nukta. Akamtoa nyongo, akamtoa hasira, akamtoa chuki na mafundo. Mabwana, tusikasirishane, hakuna aliotolewa nyongo hapa. Hata mtu atajifanya inshallah inshallah mashallah, ana nyongo na ana hasira. Asokuwa na nyongo ni nikwambieni, nimalize maneno, hata mitume wengine hawajatolewa nyongo. Yaani Nabii Musa kuua si kwamba sijui bahati mbaya, nyongo ile tempa imepanda, kamshtua mtu panchi, kamaliza. Sasa nikwambie miujiza ya mtume, ile kutolewa nyongo, yani ilikuwa wanachuoni wanasema ukimkera mtume, yani ndio unamfurahisha. Hii safari ya Taif tulioielezea, alienda na kijana wake Zaid bin Haritha. Sayyidina Zaid radhiyallahu ta'ala anhu, ikawa mtume akipigwa mawe, yule hapigwi kwa sababu sio mlengwa, ila yale mawe yakawa anayazuia, anayazuia. Sasa mtume yale mawe alipigwa mpaka vile viatu vikajaa damu kweli kweli. Yani walikusudia kuua wale watu, mpaka mtu mmoja ni Mnaswara anaitwa Adasi. Huyu Adasi ni mfanyakazi wa kiserikali, kwa hiyo kaja kiserikali, kuna ule nini utaenda ubalozi, ambassador, si ndio hizo? Huyu ni balozi wa Iraki pale Madina. Sasa akaona mbona huyu mtu anakufa, akawa amebeba matunda ya zabibu, akaja kumpa mtume, ambia e bwana, hebu kula mshikaji kidogo, unamalizwa tena. Yule Adasi kidogo amuue, we unampia nini huyu? Sitakafe, unampa nini? Akatoa kitambulisho, ambia niguseni, mi waziri. Mtume alivyoachukua yale matunda, hata kuyabeba vizuri hawezi kwa kupigwa, akasema bismillahi wa ala barakatillah. Yule Adasi akashangaa, Mnasara akamwambia unashangaa nini? Ambia hadhihi kalimatun la yaquluha, hili neno la bismillah ndio nakusikia wewe tokea nimefika huu mji. Mtume akamwambia faminaina anta, kwani wewe umetokea wapi brother? Akasema ana min Ninawa, mimi nimetokea jiji la Ninawa, kitongoji cha Musil, jiji la Iraq. Mtume akamwambia qaryatun rajulun salihun, hapo Ninawa alitokea mja mwema, fahuwa Yunusa ibnu Matta, na huyu ni Yunus mwana wa Matta. Yule Adasi akashangaa akasema, ah, kwani wewe unamjua Yunus? Mtume amesema innahu akhi, yule si kakaangu. Wewe ni kakako Yunus? Asema innahu nabiyun wa ana nabii, Yeye ni mtume na mimi ni mtume, jamaa wananipiga bure tu, wanashindwa kuniamini. Adasi alilia huyo, akaibusu miguu ya Mtume Muhammad. Kisa mtume anamjua nabii wa kwao Yunus, na pale pale akasilimu Sayyidina Addas. Sasa yale mawe mtume anapigwa, Zaid bin Haritha akapaniki. Mtume, hawa wanatuona si mafala nini hawa? Wao fikiri sisi hatuwezi kupiga. Angalia ile kuondolewa nyongo. Mtume ambia, baba sikiliza, sikiliza. Kama umeshindwa njia hiyo, usiwapige, waache, waache wanipige mpaka niue. Haiwezekani. Kwani ufikiri ni Zaid peke yake? Kaja malaika Sheikh. Kaambia Muhammad, tumeona hii hali. Umeona kule? Malaika wa milima hiyo. Unaona na huku milima. Ayatoa amri faster. Yaani hawa tunasaga abaki hata mdudu mmoja. Unajua sala mtume kwa malaika yule. Akaambia umepigwa wewe. Umepigwa wewe. Mimi kuomba dua, Allahumma ashku ilaika bidha'fu quwwati, Mungu nashtakia udhaifu wa nguvu zangu, sikusudiwa angamizwe. Angalia neno alilosema, asa an yukhrija Allahu min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah. Mimi ninachotarajia vile vile walivyonipiga kwa jazba, pengine katika migongoni mwao watatokea watu wenye jazba ile ile watakaosema la ilaha illa Allah. Hicho ndo ninachokitaka. Wanasema wanachuoni hapa, mtume wetu alipanda daraja kuwazidi wenzie, japo anayo daraja ya juu. Sasa ina Nuhu yalivyomzidi ya shingoni yalivyomzidi tu, alisema ya Rabbi la tadhar ala al-ardh min al-kafirina dayara, hapa katika mgongo wa ardhi usibakishe hata kafiri mmoja. Tena akamaliza, usiniambie ya Rabbi kuna kitoto kichanga, hata vile vitoto maliza, kwa sababu la yalidu illa fajiran kafara, kila kinachozaliwa kikafiri kafiri tu, chinja vyote hivi. Huyo ni Nabii Nuhu huyo. Tena Nuhu mwenyewe amepewa sauti kama hii mic, mnaiona hii mic? Yule anaitwa Abdullah. Hii Nuhu si jina lake. Mitume wengi hawana majina asili. Hata Nabii Musa sio asili, hata Firauni si asili. Kwa hiyo Nuhu maanahu ya Nuhu, yani ameitwa Nuhu kwa ile sauti, enyi waja mnanielewa, yani akipiga mpaka gongo la mboto wewe wewe hujaswali wewe. Lakini mtihani wa Mwenyezi Mungu na sauti hiyo kapati watu 82 miaka yote hiyo. Sasa akapandwa na hasira akasema ya Rabbi uwa. Hiyo dua yenyewe ilipopigwa mpaka mbinguni wanasikia, uwa wote hawa. Lakini mtume anasema wasiuawe, pengine katika mgongoni mwao wakatoka watu watakaosema la ilaha illallah, man yatawalla. Nilikuambieni katika wale vijana waliompiga mtume, mmoja anaitwa Mus'ab. Huyu Mus'ab wanawachuoni wa history wanasema ni babu wake watano Imamu Shafi rahimahullah, jaddihi al-khamis, babu wake watano Mus'ab, babu watano wa Imamu Shafi. Aya, mtume angesema uwa wote hawa, asingetokea Shafi wala nani. Na katika wale maimamu wanne Shafi anatisha mabwana, mpaka kuna hadithi baadhi wanasema inamhusu yeye. Angalia, kutolewa nyongo kuna faida kubwa. Wakhtalafa Mikail bi thalathati tusat mimma Zamzam. Kwa ile sharafa ya mtume akawa Mikaili anakuja nyuma ya mtume anaosha kivyake, na huyu anafanya hivi, wa harum majar. Thumma ata bitastin min dhahabin, kisha likaletwa jagi jengine la dhahabu, mumtaliin hikmatan wa imana. Hili bwana limejazwa hekima na imani. Hekima na imani. Maana ya hekima ni kukiweka kitu sehemu yake. Mtume alikuwa na hekima sana mabwana. Sayyidina Anas bin Malik anasema nilimtumikia mtume, nilipelekwa na miaka 7, mtoto mdogo huyu, nikahusiwa na wazee, wala tufshir, wala usije ukaikashifu siri ya mtume, we mtoto mdogo unaweza ukatumika na wake zake. Hebu mwambie mtume alipoenda kule alibeba vitunguu, hajabeba kwa yule mke mdogo. Basi nimemtumikia miaka 10. Katika ile miaka 10 kwa hekima zake hajai kuniambia hata siku moja, bwana ushanishandana, mimi naona uondoke hapa kwangu.
Hata siku moja hajai kuniambia hivi. Si mchezo. Sisi mara ngapi mfanyakazi ya kuzingua tuambie huna kazi, ondoka, na mshahara unaweza usimpe. Lakini wa imana, hapa kwenye imani, wazee wa imani sikilizeni sasa. Lile jagi limejazwa imani. Dunia nzima hakuna mwenye imani kama Mtume, na imani ya Mtume ina pande hizi. Kwanza, imani yake madhubuti kwa Allah. Pili, wanasema imani yake ya hatari, anajua kuipandikiza na kuiambukiza kwa nafsi nyingine dakika moja. Yaani Mtume akikupa salamu, neno la kwanza wewe ushasilimu zamani. Hivyo Makuraishi wa Maka katika dawa ya Mtume, wao si kwamba wanalinganiana kwamba msimkubali, hapana. Wao walikuwa hawalinganiani hivyo. Wao walikuwa wanalinganiana, jitahidi usije ukamsikiliza. Yaani ukimsikiliza umekwenda na maji, utake usitake. Wanasema babake Bilal bin Rabah angechelewa kufa angesilimu. Hakuna mtu alimlingania Bilal. Nani alimlingania? Si tulimuona tu alisilimu kule. Bwana, Uislamu wa Bilali sababu ni wazazi wake wawili. Babake mzazi mzee Rabah, siku moja alimuona Mtume, hata samia kalamahu, akasikia maneno yake, akaja kwa mkewe akamwambia, mke wangu, mke wangu, mke wangu, wallahi nimekutana na mtu anaitwa Muhammad, yani ana maneno usifananishe hata na asali, yani matamu kuliko hiyo asali yenyewe, yani akiongea unafurahi, unaenjoy, alafu akinyamaza yani kama taa unapenda tu muangalie, basi mimi nimezubaa tu, yani I see, yani vitu vinaingia mpaka rohoni. Akamwambia sasa si uniambie kasemaje? Ah, we acha tu ndugu yangu, huwezi kusema maneno, sema basi. Akaambia alikuwa asema tusidhulumiane, tusimshirikishie, yani sijui nitamuona wapi nikasikilize tena. Pale pale mke wake ambia, mme wangu nisikilize, mimi nimeota leo ndoto kubwa sana. Huyu mtoto wangu Bilali huyu nimeota yuko pekupeku jangwani, kabebeshwa mizigo, anapigwa bakora kweli kweli, anateseka maskini. Alafu mbele yake katokea huyo Muhammad, akawa yuko upande wa pepo ambao kuna mabustani, kuna mito, kuna asali. Akamwambia njoo, njoo, njoo nkunusuru kijana. Alipofika akamshika mkono akamkumbatia. Bilali kageuka nyuma akamwambia, mama nishaokoka mama, niliota leo. Yule mama baada ya kusimulia ndoto ile, muda mchache akafariki. Na baba yake Bilali siku mbili tatu naye akafariki. Kwa hiyo Uislamu wa Bilali aliwasikia wazazi wake wakimjadili Mtume Muhammad. Kwa hiyo Mtume imani yake ilikuwa ni hatari sana. Kuna mtu mmoja anaitwa Walid ibn al-Mughira. E bwana, huyu bwana ana roho mbaya sana. Na huyu ni ami yake kabisa Abu Jahali. Kwa sababu Abu Jahali anaitwa Amru bin Hisham ibn al-Mughira. Hii nyumba yao ilikuwa na matatizo sana na dini ya Kiislamu. Huyu Walidi huyu mkorofi sana, hapendi hata kumuona Mtume, atamani kumuua. Siku moja akapita dirishani, akamsikia Mtume anasoma Qur'ani. Angalia Mtume imani yake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir